Ni kutokana na matukio yaliyoashiria kambi mbili za ODM kati ya wanaomuunga mkono gavana wa Migori Okoth Obado na nyingine inayomuunga mkono mwaniaji wa ugavana na waziri wa zamani Ochillo Ayacko. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko katika barua hii akimwelekeza mkurugenzi wa upelelezi Ndegwa Muhoro kuchunguza yaliyojiri na kuwasilisha ripoti yenye mapendekezo ya hatua mwafaka kuchukuliwa. Tayari mbunge wa Uriri John Kobado ameandikisha taarifa katika afisi za CID huko Migori, lake likiwa kulalamika kuwa gari lake liliharibiwa katika vurugu hizo.
We as leaders, we apologize to our deputy party leader for the incident, and we would like to invite him to come back again to Migori and be able to talk to our people.
Mwaniaji wa ugavana Ochillo Ayacko pia anaripotiwa kuandikisha taarifa, huku gavana Okoth Obado akisemekana kuwa yuko Nairobi kutokana na mwaliko wa kamati ya nidhamu ya chama cha ODM. Katika ghasia za hapo jana, Obado alihoji kuwa alighadhabishwa na hali kwamba gavana wa Mombasa Hassan Joho alikuwa akiandaa hafla ya ODM huko Migori bila kumwarifu.
Mwenzangu anakuja. My colleague, my real colleague is coming here in my territory, but I'm completely kept in the picture. I'm completely kept out of the program, all the programs that are there.
Mwenyekiti wa kamati ya nidhamu ya ODM Fred Athuok anasema viongozi wote walioshuhudia kizaazaa cha hapo jana wataalikwa kutoa ushahidi kwa kamati hiyo ili kuwezesha uamuzi kuafikiwa. Shughuli ya kura za mchujo inatarajiwa kuandaliwa tarehe 19 katika kaunti ya Migori, bodi ya uchaguzi ya ODM ikiashiria wangali kupata taarifa zozote.
Wale wanatakana kushughulikia kufanya uchunguzi, najua watachunguza na watatujulisha.
Sam Gituku, Citizen Nipashe.